Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu kali, vitu hotcake, vitu moto. Kitu nakwambia hapa, niko na wazee wawili wajinga hapa. Wazee ambao wawili hapa kumbafu sana. Kwa nini nasema ni kumbafu? Kalonzo na Raila wajinga. Mara tano nyinyi unaibiwa tu. Mara tano nyinyi unapeleka koti. Kila mtu peleka koti, peleka koti, peleka koti. Nyinyi ni kumbafu sana. Leadership kwa hii dunia ukitaka, lazima ukuwe na moyo ya hizi vitu vitatu. Lazima ukuwe na hizi vitu tatu. Lazima ukuwe na pesa, lazima ukuwe muuaji, lazima ukuwe mtu anapenda Mungu. Hizo vitu ukikuwa nayo, wewe Kalonzo, wewe Raila, utakuwa kiongozi wa hii nchi. Hata haitakuwa muda, haitakuwa tunaenda maandamano, haitakuwa tunaenda makoti. Lakini ukumbafu yenyu imetufika mahali tuko hapa. Nyinyi wazee wawili, nyinyi ni wajinga. Hakuna haja kubembelezana, hata kama nyinyi ndio viongozi wetu tuko nazo, lakini kiongozi unawaambia kama amekosea unawaambia, kama ameteleza unawaambia. Nyinyi wawili ni wajinga, mimi narudia. Nyinyi wajinga, kwa sababu unasema wajinga. Huwezi kuwa una repeat the same thing, the same result natoka the same the same mwaka tano. Mwaka tano unafanya the result natoka the same. Mwaka tano unaibiwa. Nyinyi hujui kuiba, nyinyi hujui kuua, nyinyi hujui kunyanyasa. Sasa hii umesikia Venezuela imeingia hapa Kenya na unasema safa ifunguliwe. Bala nyinyi umeshasikia jamaa ameingia, piga mtu risasi akufe, mambo iishe hapo. Nyinyi bado unabembelezana. Unabembelezana mpaka lini bwana? Leadership si kitu ya kupewa. Leadership ni kitu ya kuchukua kwa nguvu. Angalia watume walikuwa wanachukua kwa nguvu. Angalia ma kings walikuwa wanachukua kwa nguvu. Nyinyi kazi yenu ni kubembelezana. Unabembeleza mpaka hii generation yetu unabembelezana. Wacheni ujinga nyinyi viongozi wawili, Kalonzo na Raila, nyinyi ni wajinga. Mimi nawaambia nyinyi ni wajinga. Utoshi ya watu. Sasa hii wacha niandike hii tweet imetweetiwa hapa na National Africa. Inasema ICC say it is as received Azimio letter to probe the police of killing protesters. Hani anasema protest. Hani anasema Azimio wamepeleka petition yao au wamepeleka barua yao kwa ICC court. Sawa, ili vile polisi wanaua wale ambao walikuwa wanafanya maandamano. So nyinyi mnapeleka Ruto koti ya Kenya akawachapa 10-0. Sasa hii unataka wapeleke tena kwa koti polisi, koti wa ICC, utachapwa 10-0. Hakuna mali nyinyi unaenda. Kama nyinyi huwezi pigana, wacheni na hizi viti. Kama nyinyi wache tuambie tu divide Kenya, wacheni na hizi vitu. Kitu watu wanapigana, angalia Sudan. Jeshi wawili wanapigana juu ya nini? Juu ya power. Juu ya kitu ingine, juu ya power. Hao ni jeshi. Hao ni kulinda nchi. Juu ya power. Nyinyi unataka ukae kwa hapa hivi hivi. Ukae hapa hivi hivi. Museveni iko kwa kiti 30 years juu ya nini? Juu ya kupigana. Nyinyi unataka hivi hivi. Raila na Kalonzo, wacheni ukumbafu, wacheni ujinga. Utarevuka siku gani? Utachenuka siku gani? Utakuwa na fujo siku gani? Utaamua siku gani? Utakuwa strong siku gani? Eh? Na huyu jamaa alisema tutawashinda mapema asubuhi na alifanya hivyo. Wacheni ujinga nyinyi wawili.